Ndugu zangu, mimi naitwa Devota Minja, nilikuwa mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1. Hapo vipi? Vipi? Ndugu zangu Waloya, leo niko kwenu, tumekuja na ujumbe wa Chauma. Ndugu zangu, mimi niliacha uandishi wa habari nikasema hapana, ngoja nipande kwenye jukwaa, tupambane kwenye siasa, tuwapambanie Watanzania. Ndugu zangu Waloya, kwa sababu muda wetu ni mfupi, mimi na ujumbe mfupi tu. Tumetoka kufanya mikutano mingine huko Maji Moto, tumekutana na watu kama nyinyi hivi hivi. Sasa nikiangalia sura nilizokutana nazo kule za wakulima na za hapa, naona kama vile zinafanana. Yaani ma CCM yameharibu hii nchi. Kila mtu hana furaha ndugu zangu. Kila mtu hamna furaha. Kwa nini? Ukiuliza utaambiwa hospitali hakuna dawa, tumepigika. Uongo kweli? Vikoba kila kona, uongo kweli? Kausha damu ndo usiseme, uongo kweli? Shuleni michango kibao, uongo kweli? Ndugu zangu, tumewaletea Chauma. Tumeileta Chauma kwenu rasmi. Tukapambane na Emmanuel Anthony, si mnamjua? Kijana wenu si mnamjua? Hilo ni jembe la kulima, si mnalijua jembe hilo? Haki ya Mungu, safari hii msikubali, lazima jembe hili tuende tukaliweke Chauma, tupige chini CCM. Sawa sawa. Safari hii tumechoka na maisha magumu ya CCM. CCM imetufikisha mahala ambapo ndugu zangu, kila mama ukimtizama amekata nywele. Angalieni wakina mama hapa wote, wakina baba, uongo kweli? Kina mama wakipaka mafuta hayakai, wakipaka krimu inadunda. Maisha magumu ya CCM. Tupeni Chauma ndugu zangu, tukabadilishe maisha haya. Namna pekee ya kubadilisha maisha tukiwa na diwani wa Chauma, kila mwezi makusanyo yote ya ndani ya halmashauri yanapaswa kurudi 10% kwa wanawake, vijana na walemavu. 10%. Kukiwa na fedha hizo, kuna haja ya watu kwenda kwenye kausha damu? Si tutakuwa tuna uwezo wa kukopa? Lakini sasa hivi madiwani wa CCM wanakaa na familia zao, zile fedha wanachukua, wanagawana na mke na watoto na mashemeji. Ndugu zangu, tupeni Chauma tukaondoe ma CCM pale. Kuna wengine wanajipanga huko wanasema eti wanataka kwenda kuzuia uchaguzi. Niambieni ndugu zangu Waloya, mko tayari kuzuia uchaguzi? Mko tayari kuandamana siku ya uchaguzi? Hivi unamsusia CCM miaka 64, na sheria za sasa hivi zinasema hata upate kura moja utatangazwa. Alafu kuna wengine huko wanasema eti tususie. Unamsusia, unasusia panya gunia la mahindi, inawezekana kweli? Unasusia mahindi, unasusia shamba la mahindi nyani, inawezekana kweli? Ndugu zangu, naomba nendeni mkajipange, tukaikabe CCM, tuiondoe CCM ambayo imetuletea umasikini. CCM leo hii eti inakuja na wazo la kulima miwa. Jamani, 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 jamani. CCM inataka mlime miwa, muache kulima mahindi. Watu wanakula miwa, wanakula mahindi, wanakula ugali. Tunakula ugali, tunakula miwa ndugu zangu. Tuikataeni CCM. Tukiwa na diwani na mbunge hapa wa Chauma atakwenda kupiga marufuku tukalime mahindi. Watu wanahitaji kushiba, watoto wanahitaji kushiba, na sio kwenda kwenye kilimo cha miwa ambacho hakina faida. Tuulizeni, mimi nimetoka Morogoro, wanalima miwa, wakulima wa miwa wanalia kule Mtibwa na Kilombero. Kwa hiyo ndugu zangu, Chauma tukiingia madarakani tutapambana haki ya Mungu. Habari ya miwa tutatupa kule, tutalima mahindi na mpunga. Sawa sawa ndugu zangu. Wangapi tuko tayari sasa kwenda kuiweka Chauma madarakani?
Sambaza upendo.
Jiandaeni, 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 nataka kumleta katibu wetu mkuu, sawa sawa. Wangapi tuko tayari kumpokea katibu mkuu?